Mwaka 2023 ni mwaka ambao umekuwa mzuri sana kwa mashabiki wa muziki wa Rhymes of Magic Attraction. Hapa namzungumzia mzee mzima Roma ambaye kwa sasa jamaa kama amejichimbia hivi na inaonekana mchizi hataki kurudi tena Bongo. Jamaa amejichimbia diaspora kipande fulani hivi cha Marekani, na mwaka huu kwa mara ya kwanza amewapa furaha mashabiki zake kwa kuachia wimbo wake wa kwanza kabisa. Huo wimbo unaitwa Nipeni Maua Yangu, na alizungumza kwamba kuna albamu ambayo inakuja au vipi eh? Mwaka huu 2023 anakwenda kuachia album. Sasa siku ya leo Roma ameandika nasikia harufu, #Roma, #ChidiBenz, the album is coming, nipeni maua yangu ndiyo jina la album. Kuna miwa 12. Yes, 2023 ni mwaka wa Roma ambapo anakuja kuiachia albamu yake. Albamu inaitwa Nipeni Maua Yangu. Nafahamu hii ni single ambayo imetoka mwezi uliopita na sasa ni kati ya single ambayo imepata mafanikio makubwa sana, lakini Roma ametizi ngoma nyingine ambayo inakuja inaitwa Anasikia Harufu. So ni harufu gani ambayo anaisikia? Sijajua kama ni harufu ya maua ambayo ameyaomba tumpe before hajaondoka kwenye sura ya dunia ayanuse. Kwa hiyo baada ya kuyanusa anasikia hii harufu. Lakini pia nikwambie humu ndani kwenye hii track ambayo itakuwa ni track namba 2 kurelease Roma kwa mwaka 2023, yuko Chuma. Hapa namzungumzia Chidi Benga, Chidi Benz. Unafahamu Chidi Benz akiimba ile sauti yake ambavyo ina sound. Of course I can't imagine and I can't wait. Itakuwa ni amazing collaboration. Inaweza pia ikachukua collab ya mwaka kama wakizingatia, kwa sababu utamu wa Chidi akimix na Roma unaweza ukafahamu ni kitu gani ambacho kinatokea ama ni bomu gani ambalo linakuja kulipuka. Hizi ni kati ya track ambazo zitapatikana kwenye albamu yake ambayo anasema itakuwa na mikwaju 12 plus, au sio? So hiyo albamu itakuwa imebeba mikwaju zaidi ya 12 na jina la album Nipeni Maua Yangu. Lead single ya hii album imeshatoka. Yes, ngoja nikupe fact kidogo kuhusiana na Roma. Wakati ngoma ya Nipeni Maua Yangu inatengenezwa studio, producer Bea alishauri kitu fulani hivi na akamwambia Roma, unaonaje tukikiweka? Unajua ni kitu gani? Bwana Bea wakati wa session akasema kwamba verse namba 2 pale mwisho ambapo panasikika subiri usikilize kitu gani ambacho kinafuata kwenye verse inayokuja. Sasa pale producer Bea akasema kwamba unaonaje tukiweka kipande cha semaji la Msimbazi. Hapa namzungumzia Ahmed Ally. Kuna ule msemo wake ambao ulikuwa una trend sana, ule msemo unasema hatujamaliza. Kwa hiyo Bea alimshauri Roma kwamba unaonaje tukiweka hichi kipande kwenye hii verse ya pili ambayo inakatika hapa, watu waone kwamba hatujamaliza ili waisubirishie verse ya tatu, au sio? So Roma design fulani kama akaona kwa upande fulani kama atawakate hivi baadhi ya mashabiki wake. So Roma akasema kwamba walibishana sana hapo studio kati yake na Bea. Roma bwana mwisho wa siku akakataa. Unajua kwa nini akakataa? Roma ametoa hizi fact. Moja kati ya fact ambayo ameisema, aliona kwamba itapunguza ule seriousness, kwa sababu hili ni neno ambalo limekuwa lina sound kama kimasiara masiara fulani hivi, na yanayozungumzwa mule ndani kwenye ile track ni mambo mazito. So akaona kama itapunguza kitu fulani kwenye wimbo wake, unafahamu. Lakini pia akasema fact ya pili, yeye ni shabiki mzuri sana wa mnyama Simba Lunyasi. Kwenye upande wa muziki wake Roma ana mashabiki wengi sana, wengine wanashabikia Ruvu Shooting. Akaona sio busara kutumia msemo wa timu yangu kwenye wimbo ambao wa watu wote, yani wimbo ambao yeye anazungumza vitu vikubwa ambavyo vinabeba, au sio, ujumbe mzito. Kwa hiyo aliona kama atawagawa baadhi ya mashabiki, lakini mwisho wa siku producer alimuelewa, ingawa alikubali kwa shingo upande, kwa sababu yeye ni Simba damdamu, au vipi bwana? So hiyo ni fact moja tu ambayo nimekuletea kwenye hii story ya Roma, na kikubwa ambacho natakiwa kukizingatia ni kwamba Roma anakuja na albamu yake ambayo itakuwa na zaidi ya mikwaju 12, au sio? So unatakiwa tu ujiandae, uiandae akili yako, tengeneza mindset nzuri kwa ajili ya kusikiliza haya mabomu ambayo Roma anakuja kuyalipua kupitia hiyo album. Track number 2 ambayo anatarajia kuidrop, Chidi Benga, Chidi Benz yumo mule ndani. So let's wait and see, lakini kwa hichi ambacho kionjo alichokiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram bwana, ni noma sana. So tuendelee kusikilizia vile ambavyo Roma atadrop ama atakuja kwenye hiyo hapo album na track namba 2 baada ya kuiona track namba 1 Nipeni Maua Yangu ikipata mafanikio makubwa sana. Bwana, hii hapa ni VOT ENT. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.